بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما بعدكم شكر الله subhanahu wa ta'ala, lakini pia sala na salamu tumwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tukiwa pia katika somo letu la hadithi katika kitabu Al-Arba'in An-Nawawiyya li Sheikh Abi Zakaria Muhiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na leo tutasoma alhadithu tasi', hadithi ya 9. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala an Abi Hurairata Abd al-Rahman bin Sakhri radiyallahu anhu. Hadithi inasimuliwa na sahaba Abi Huraira radiyallahu anhu, ambaye ni Abdurrahman bin Sakhri ala al-asahi, kwamba jina lake ni Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawsi rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu. Anatuelezea hadithi hii ya kwamba kama anavyosema al-Imam an-Nawawi, yuhaddithu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, anatuhadithia ya kwamba hakika yake yeye amemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, ambalo nimewakatazeni liacheni. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, ambalo nimewakatazeni liacheni. Wama amartukum bihi, na lile ambalo nimewaamrisheni, faatu minhu mastata'tum, liendeni hilo kiasi ambacho muwezacho, yani namna muwezavyo. Wama amartukum bihi, na kwa yale ambayo nimeamrisheni, faatu minhu mastata'tum, basi yaendeni kiasi mtakachokiweza, kwa maana ala alistitaa. Fa innama, kwani hakika ilivyo, ahlaka alladhina min qablikum, yamewaangamiza ambao waliokuwa kabla yenu. Ahlaka alladhina min qablikum, yamewaangamiza au kumewaangamiza waliopita kabla yenu. Kathratu masailihim, wingi wa kuuliza uliza kwao maswali yasiyo na msingi. Kathratu masailihim, Wingi wa kuuliza uliza kwao maswali yasiyo na msingi. Wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na kutofautiana kwao juu ya mitume yao, kwenda nao kinyume. Ikhtilaf wa khalif wa ikhtilafuhum, na kutofautiana kwao ala anbiyaihim, juu ya mitume wao. Alhadithu mimma rawahu al-Bukhari wa Muslim, katika upokezi wa Imam Bukhari na Muslim. Hadha alhadith, hadithi hii inachanganulia namna gani ya kuendea matendo mema au mabaya. Anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yale ambayo nimewaamrisha au yale ambayo nimewakataza yaacheni. Katika upande wa kuacha hakuna istitwaa, hakuna uwezo, kwa maana ni kuacha tu. Ukijua kwamba hili limekatazwa, jambo hilo ni la kuliacha tu. Hakuna kwamba labda mimi nimeshazoea itakuwaje sasa na kadha. Madhari umefahamu kwamba hili ni katika mambo yaliyokatazwa, basi komeka nayo, iweke mbali jambo hilo, kwani kufanya hivyo ndiyo usawa. Na katika yale ambayo ameyaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi katika kuyaendea inahtamili istitwaa, uwezo. Na uwezo wa hapa sio kwamba uwezo wa kusema mimi siwezi kuamka asubuhi mapema kuja msikitini nasikia baridi. Hapana, sio uwezo huo. Kwa maana katika kuweza kiasi chake, ala qadri al-istitwa'. Qala al-Imam al-Fawzan rahimahullah ta'ala fi hadha al-hadith, katika hadithi hii ya kwamba inatucholea njia iliyokuwa wazi kwa Muislamu yasiru alayhi, njia ambayo anatakiwa apite Muislamu juu yake katika njia hiyo. Nasema wa sababu alhadith kama jaa fi riwayati Muslimin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ayuha an-nas inna Allaha kataba alaykum al-hajj fahujju. Faqala rajulun min al-hadirin وقال يا رسول الله أكل عام؟ فسكت عنه الرسول صلى الله عليه wasallam. Katika hadithi hii kwa ujumla wake inatueleza sisi njia ya kupita na mauqif, namna gani ya kuchukua maamrisho yetu, maamrisho ya Mola wetu, na namna gani ya kuyaacha makatazo ya Mola wetu. Ma nahaitukum anhu, yale ambayo nimewakatazeni, fajtanibuhu, jiepusheni nayo.
Kwa maana wewe unatakiwa ujiepushe nayo. Wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, na yale ambayo nimekuamrisheni yaendeni kiasi muwezavyo, msijengejenge hoja hoja sana mkauliza maswali yasiyo msingi, kwa sababu kufanya hivyo yani unatafuta hila, yani ya kuliacha lile jambo kama lililoamrishwa, au unatafuta hila ya kuingia katika lile jambo lililokatazwa. Yani inakuwa inaleta ufahamu huo. Utakapopewa amri au utakapopewa katazo, alafu ukaanza kudunga sasa, hii kwani hili lina ubaya gani? Kwani tukifanya hivi inakuwa, yani unaleta ule, yani ina maana wewe unatafuta njia hila ya kuweza kuliingia lile katazo, kuona kwamba kana kwamba unalihafifisha na kujenga jenga maswali mengi ambayo hayana msingi, inamaanisha wewe unatafuta hila ya kuingia kwenye hilo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa innama, kwa hakika ilivyo, ahlaka alladhina min qablikum, kumewaangamiza waliopita kabla yenu, yani waliokuwa kabla yenu yaliwaangamiza au kuliwaangamiza kathratu masailihim, wingi wa kuuliza uliza kwao maswali yasiyo na msingi. Ni kama mfano ambao ameuleta al-Imam al-Fawzani rahimahullahu ta'ala, hafidhahu ta'ala, katika hii al-Minha, akasema ya kwamba An-Nabi sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, mtume amesema, ayuha nnas, enyi watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mimbar. Inna Allaha kataba alaykumul hajji fahujju. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo akiwa katika mimbar, hakika ya Allah amekufaradhishieni nyinyi kuhiji, nendeni mkahiji. Ilitosha kabisa kwamba sasa hivi amri ya hija ni faradhi, kwamba nimefaradhisha ibada ya hija, watu walishika lile. Faqama rajulun, akasimama mtu mmoja, min hadirin, katika wale waliohudhuria pale, waqala, akasema, ya Rasulullah, akulla amin, kuhiji huku tunatakiwa tukahiji kila mwaka, yani kila mwaka sisi tukahiji. Fasakata an-nabii, fasakata anhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunyamaza kwake mtume bwana itakiwa ishie pale pale. Na ndio wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu kitu, ukamuuliza mtu kitu, alafu akanyamaza kimya. Hata mtu mfano aliyekuzidi kiumri, mfano baba yako, mama yako, mfano yani wale waliokuzidi kiumri ambao wanakutawalia wewe, unaweza ukamuuliza kitu alafu akanyamaza kimya. Sasa wewe usimgasigasi sasa kuendelea kumuuliza hilo swala, nyamaza hapo hapo. Nifahamiana vizuri? Hata mke mfano kwa mume wake, atakapoona kwamba amemuuliza kitu mume wake alafu mume wake akanyamaza kimya, inamaanisha kwamba wewe nyamaza kimya jambo hili. Yeye anatakiwa kufanya nini? Anyamaze kimya, sio aendelee kugasigasi kwenye hilo. Ana maana yeye kunyamaza kwake kimya, sio kwamba maana hii, lakini katika adabu. Kuna swali lingine unaweza kumuuliza, ameelewa na amesikia, sio? Lakini akitoa majibu ala alfaur anaweza akakosea. Kwa hiyo anaweka pembeni, afu baadaye anaweza kukuambia zungumza hiki, lakini hapa tufanye hivi. Hasa maamuzi ya kifamilia, kwa sababu wakati mwingi inakuwa ni maamuzi ya kubadilika badilika, na wala isije familia wakaona kwamba mbona sasa watuhangaisha baba yao, mfano huyu mtu mara hivi mara hivi mara hivi, yani mfano wake ni huo wanakupeni asukutu salama.
Nyamaza, sababu kuna kitu. Sasa amekusikia, umemuuliza kitu alafu amekusikia, lakini bado wewe tukariru aswali, unazidi kukariri swali, yani lile lile. Hapana, amenyamaza kwa maana iko hivyo. Fasakata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza, akauliza tena, afi kulli amin ya Rasulullah, tunatakiwa tukahiji sisi kila mwaka? Fasakata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, akauliza tena hivyo hivyo. Thumma aada ayuha nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha kataba alaykumul hajji fahujju, hakika ya Allah amefaradhisha kwenu kuhiji, nendeni mkahiji. Yule bwana akakariri tena swali lake hilo hilo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba dharuni ma taraktukum, niacheni mimi kwa yale ambayo nimeyaacha kwenu. Yani maana yake nimeyazungumza kwa kuyataja hivyo afu nikanyamaza kimya. Inma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, kwa sababu anasema law qultu na'am, lau ningesema ndiyo, yani Mtume sallallahu angesema tu ndiyo, basi ingekuwa kuhiji ni lazima kila mwaka. Ukiwa na uwezo lazima ukahiji, ungeweza. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuondolea uzito akasema alhajju marra, hija fil umri, hija ni mara moja tu katika umri wako, ndio ya faradhi. Mfahamiana vizuri hapo? Hija ya faradhi ni moja tu kwa umri wako wote. Ukienda tatu, tano, hizi zote sunna tu hizi. Unaelewana vizuri? Na ni vizuri bora ukamwambia mwenzako, ukampa mwenzako nguvu sasa. Basi na wewe nenda kahiji bwana. Sadaka kubwa sana utakuwa umeitoa hiyo. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo anapiga mfano Sheikhna kuhusiana na kathratu masailihim, kathratu sual, wingi wa kuuliza uliza sana maswali yasiyokuwa na msingi. Ukiuliza ukiona mnyamaziwa, nyamaza kimya na wewe, usiendelee tena. Tumefahamiana vizuri hapo. Ehe. Katika hili mfano wa wale waliopita kabla, ukisoma katika Suratul Baqara, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamrisheni nyinyi mumchinje ng'ombe. Aliuawa mtu zama za Musa alayhi salam, Bani Israil, aliuawa mtu. Baada ya kuuawa yule mtu, ikawa watu wanatupiana, hawa hawa, nani aliyemuua huyu mtu? Afahamiki. Ndio Allah tabaraka wa taala akateremsha wahyi kwa Nabii Allah Musa alayhi salam, waambie kwamba inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamrisheni nyinyi mumchinje ng'ombe. Wale jukumu lao lilikuwa pale pale wasimame na kufanya nini? Kumtafuta ng'ombe na kumchinja, habari zimeisha. Lakini ikawaje? Ng'ombe wa namna gani? Aweje? Na sifa zipi? Hali gani? Ya, maswali yakawa mengi. Kila wanapozidi kuuliza na ndio maswali yanakuwa, yani maanake jukumu linakuwa zito, mpaka mwisho wake innaha baqaratun safra'un faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Angalia walikofikia huko sasa. Ng'ombe mwenyewe huyo awe wa njano, faqi'un launuha, pia tasurru an-nadhirin. Unampata wapi? Njano iliyokoza kabisa, Mtu akimwangalia anapendezwa naye ng'ombe huyo. Wakampata kwa mazingira magumu sana. Nafikiri kisa chake kimeelezwa katika Riyadhus Salihin, kama alipatikana kwa mtoto yatima ambaye gharama yake ilikuwa kumchinja, kumchuna, alafu ngozi yake ijazwe dhahabu. Wale kufika kwa sasa, kwa sababu ya kathrati masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Katazo linapokuja na amri inapokuja, basi kama ni amri ala al-istitaa, kama ni nahai ala al-fauri al-kulliya. Katazo hakuna kupepesa, na amri ala al-istitaa. Tunaposema istitaa kama ilivyokuja kwenye Qur'an, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Mfano, umepata mtoto wa kiume, sio? Waambiwa uchinje mbuzi wangapi? Wawili. Lidhakari mithlu hadhi al-untha al-unthayain, mtoto wa kiume, sio? Sasa uwezo wako wewe unafikia hapo, mimi naweza mmoja tu, huyo huyo fanya. Fattaqullaha mastata'tum. Umeelewana vizuri? Haya, sema sallu qa'iman, salli qa'iman, swali hali yako umesimama. Fa in lam tastati' fa qa'idan, usipoweza kaa. Fa in lam tastati' ala janbi al-ayman, kama jaa fi al-hadith, upande wa kulia, ubavu wa kulia lalia huku kuna swali. Fa in lam tastati' fa bi mustalqiya, kwa kulala chali. Tumiu imaa wal ishara, unaswali kwa ishara. Huwezi vyote katika hali kama hiyo, hivyo utakavyolala utaswali hivyo hivyo, hata kama kwa kuashiria kidole, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yani unaashiria hivyo. Istitaa ameiona hiyo, hiyo ndio istitaa. Fattaqullaha mastata'tum, ma wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, na yale ambayo nimekuamrisheni kwayo yaendeni kiasi muwezavyo, ala qadri al-istita', lakini ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale ambayo yote nimekuamrisheni kwayo jiepusheni nayo, komekeni nayo, kwa sababu isiye kwa ni sababu ya nyinyi kuingia katika mtihani juu ya hilo. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.